Huyu mama anaitwa Nadia na mume wake anaitwa Smith. Ni muda sasa wapo kwenye ndoa lakini hawana mtoto wa kiume. Wamebahatika kupata mtoto mmoja wa kike anaitwa Celia. Hapa mama anaongea na mumewe, anataka waendelee kujaribu kutafuta katoto ka kiume. Kama vipi hata leo wakinukishe tu. Mzee akamwambia kila siku na kila mara tunajaribu, lakini bado muda, ikifika muda Mungu atatubariki tu mtoto. Hii ni mida ya asubuhi kali sana na mzee ndo alikuwa anatakiwa kuingia mzigoni. Alafu kingine bi mkubwa ndo alikuwa anataka wakinukishe muda huo wa asubuhi yani. Akamwambia kwa sasa hivi yeye hana tatizo na pia mkewe hana tatizo kuhusu kutokupata mtoto. Tayari wanaye binti mmoja mzuri wa kike ambaye anaitwa Celia. Bi mkubwa akamwambia si kuhusu wewe, najua wewe huna tatizo, lakini vipi kuhusu mama yako? Hivi karibuni atakuja hapa nyumbani na hauwezi kuelewa kama unavyoelewa wewe sasa hivi. Smith akamwambia kwamba hilo sio tatizo kubwa, mama akija hakuna baya lolote litakalotokea. Basi akambembeleza sana mkewe pale. Ile umetoka nje anakuta gari yake imeoshwa, chuma kimewaka kinoma, na aliyefanya hivyo ni binti yake ambaye ndo huyu sasa anaitwa Celia. Akampongeza pale na nini, akasema yeye ni baba mwenye bahati sana kuwa na binti kama huyo. Dogo naye akamwaga bi mkubwa, kisha wakakidandia chuma wakaondoka maeneo ya nyumbani. Kwa upande wa huku kijijini kuna huyu dada anaitwa Ijeoma. Hapa alikuwa ndo kamalizia malizia usafi wa hapo nyumbani. Akaingia huyu mama pale, akampongeza sana kwa kumsaidia kazi. Akaanza pia kumpamba yeye ni mrembo, smart, mchapakazi. Basi mama akaingia ndani baada ya kutoa maksi zake nyingi kwa Ijeoma. Mchana fulani hivi mama alikuwa katulia ndani kwenye makochi. Ijeoma akafika pale, akamwambia Ijeoma, nashukuru sana kwa kazi zote ulizokuwa ukinisaidia hapa nyumbani na ninashukuru kwa muda wako wote uliotenga kwa ajili yangu, lakini ni muda sasa wa wewe kurudi nyumbani. Wazazi wako watakuwa na hofu sana juu yako, tangu asubuhi upo nyumbani kwangu. Lakini Ijeoma akasema hapana, yeye atabaki hapo nyumbani usiku wa leo. Lakini vipi kuhusu wazazi wako? Nilishawaambia mapema sitorudi nyumbani. Mama akapendezwa sana kwa hilo naambiwa. Akamwambia basi jisikie kama upo nyumbani kwako. Akamuuliza swali jingine Ijeoma, je, una mchumba? Ijeoma pia akajibu hapana, hana mchumba. Vipi labda ukipata mtu anayetaka kuoana na wewe utakubali? Akamwambia akitokea mwanaume sahihi hawezi kukataa. Mama akamwambia mjitizame ulivyokuwa mrembo, una kila kitu na una sifa zote za kuwa mama wa mtu, ila naenda kaendelee kupika, nitakwambia mengine baadaye zaidi. Mama akavutiwa sana na huyu Ijeoma, na kingine sio binti yake kabisa. Leo mchizi akiwa kwenye gari ana drive, simu yake ikaita pale, akapokea. Aliyepiga ni bi mkubwa. Akamwambia hivi karibuni anakuja nyumbani kwake. Mchizi akamwambia mama, haina haja ya kuja, maana anajua kabisa unachotaka kufanya nyumbani kwangu. Lakini bado mama alisisitiza kuwa lazima atakuja hivi karibuni. Yeye anachotaka ni mjukuu wa kiume sasa hivi. Upande wa huku bi mkubwa akamweka tena Ijeoma chini, akamwambia naenda kwa kijana wangu, lakini nataka tuondoke wote kwa pamoja. Ijeoma akasema kwa nini mama? Je, kuna tatizo? Hapana, hakuna tatizo. Nataka ukaoane na kijana wangu. Ijeoma akashtuka kidogo. Je, atakubali au vipi? Alafu pia Smith muda sio muda alipigiwa simu na mama yake mzazi, naye akimwambia yupo barabarani anakuja nyumbani kwake. Na huku huyu mama naye kafunga safari anataka kwenda kwa kijana wake mjini. Kabeba na mke kabisa kwa ajili ya kijana wake. Kama ni kule kwa Smith, mbona mchizi tayari ana mke na ana mtoto kabisa. Yote hayo tutajua mbele tu. Lakini hivi bado huja subscribe channel hii? Ni burudani na mafunzo mengi yatakuwa yanakupita. Hakikisha tayari umesubscribe na kugusa alama ya kengele ili muda wote upate burudani za Mswahili. Hii ni Mswahili TV, jina langu ni Clay Mswahili. Kwa upande wa Smith na mkewe, kila asubuhi mkewe huwaga anamtaka. Sijui nani alimwambia watoto wa kiume huwaga wanapatikana asubuhi. Wataalamu mtahusika huku, mtuambie kwenye komenti. Mzee akaondoka pale akiwa kamgomea kabisa mkewe, maana akachoshwa kila siku. Celia naye akatoka chumbani kwake, kasikia yote na anaelewa ugomvi wa hapa nyumbani ni kuhusu nini. Naye akaondoka kinyonge sana pale nyumbani. Baada ya Celia kwenda shuleni na mzee kuingia ofisini, nyumbani alibaki Nadia peke yake, na kuna mtu alikuwa anagonga sana maeneo ya mlangoni, na alikuwa anagonga kwa fujo ile kinoma yani, tena huku akiongea maneno makali ya kuudhi. Huyu mwanamke nguruwe yupo wapi? Muda wote anagonga, anataka vidole vyangu vivunjike. Si ndo Nadia kwenda kufungua sasa. Akaingia bi mkubwa kutoka kijijini, kaja na Ijeoma. Na unakumbuka mama alisema anataka Ijeoma aolewe na kijana wake, kumbe alikuja kukubali bana, na wote safari yao ni hapa nyumbani. Akamwambia mama, karibu, sihitaji ukarimu wako, baki nayo. Mama, hatujakutarajia wewe kuja na mgeni humu ndani, kwa hiyo lazima niandike barua kabla ya kuja kwenye nyumba ya kijana wangu. Mama, sijamaanisha hivyo. Una maana gani basi? Niambie una maana gani sasa? Mama, huyo ni nani? Mama akamwambia wewe anakuhusu nini? Mgeni wangu anakuwasha wapi? Wewe si una unachofanya humu ndani zaidi ya kula na kunywa na kutumia hovyo hela za kijana wangu? Mama, nauliza na sijali kama unauliza au vipi. Kwanza toka mbele ya macho yangu hapa. Nadia akatoka. Unaona?
Nilikwambia mimi huyu mwanamke hana kazi yoyote humu ndani zaidi ya kutumia mali za kijana wangu. Ijeoma akamwambia una uhakika huyu hatonitimua humu ndani? Anaonekana mkali sana, hauwezi kufanya huo upuuzi, hana hiyo jeuri kabisa. Hii nyumba inaenda kuwa ya kwako siku so nyingi, kwa hiyo jisikie huru kabisa, jisikie kufanya chochote kile. Hivi unamuona huyu mwanamke alivyokuwa nyoka mlatunda? Kajua kabisa hii nyumba tayari kuna mwanamke mwenzie, na sio mwenzie tu, tayari kaolewa, bado kaendelea kukubali kubaki hapo, na kwamba eti atahakikisha anamtimua ili abaki yeye kama mke halali. Bi mkubwa akamwambia mtwende nikupeleke chumbani kwako kwanza, ukaweke mabegi kwenye chumba cha mume wako. Huko Nadia ana mawazo kishenzi unaambiwa. Mama naye muda huo huo akaingia na Ijeoma, akamwambia hichi chumba kitakuwa cha kwako kuanzia leo, cha kwako wewe na mume wako. Na wewe ingia kwenye kabati, kusanya kila kilicho cha kwako utoke humu ndani. Excuse me, wewe sio kiziwi, umenisikia vizuri. Nimesema nenda paki vilivyo vya kwako na utoke humu ndani, au tukusaidie kupaki. Mama, bado sijaelewa unavyosema, yaani sikuelewi hata kidogo. Umepagawa eh? Mama, nakuheshimu kwa kuwa nakuona kama mamangu mzazi, ujue huwezi kufanya upuuzi kama huu mama. Yaani uniletea mwanamke mwingine kwenye nyumba yangu alafu niambie eti niondoke? Hilo haliwezekani mama. Bi mkubwa akamwambia fanya uondoke, una jipya tena wewe. Hijo maana akatilia mkazo, ondoka mama, muda wako umekwisha, ondoka. Akaona nyie mnijue, akakaa kwenye kitanda chake hapo, kawastai sana ujue. Mama akaendelea kutema cheche kwamba wewe huna jipya tena, huwezi kuleta mtoto wa kiume, ni bora uondoke tu kwenye familia yetu, maana utakuwa hasara tupu. Sasa ninakupa lisali moja peke yake, huo umetoka kwenye hichi chumba. Kama usipofanya hivyo, basi nitakachokufanya wewe utakuja ujutie zaidi ya vitu vyote ulivyowahi kufanya duniani. Unajua kwanza Nadia akabaki kaduaa eh? Mama akamwambia naondoka lakini nitarudi. Ijeoma akaendelea kutilia msumari, umepewa lisali moja, uwe tayari umeondoka kwenye hii nyumba na uniachie chumba nijiachie mimi. Wakatoka mle chumbani. Nadia akabaki peke yake pale anawaza haya ni ya kweli au ni utani? Lazima iwe utani, sio kweli hata kidogo yani, sio kweli kabisa. Yani niiache nyumba yangu kisa huyu mwanamke? Mda ule mchizi naye akaingia ndani, anamuita mama yake kwa fujo kinoma. Inaonekana Nadia kashamsimulia yote na pia akamsimulia kwa simu. Akaja akamuuliza una shida gani? Mbona unaniita kwa fujo hivyo tena mbele ya mjukuu wangu? Mama, nini kimekuleta hapa? Na huyo mwanamke uliyekuja naye ni nani kwenye nyumba yangu? Unauliza swali gani hilo la kipuuzi? Nadia akamwambia usiongee na mama kama hivyo. Mtizame na huyu mnafiki mmoja. Wewe si ndio umempigia huyu simu? Usijali, hivi karibuni utaenda kuondoka kabisa humu ndani na kuna mtu atachukua nafasi yako. We bibi, hebu usiongee na mama yangu kama hivyo. Na wefunga domo lako. Kiangalie hichi kitoto cha 2000. Huyu mwanamke wako amemfundisha mjukuu wangu kunidharau mimi. Mama, sijamfundisha chochote. Umemfundisha wewe. Mzee akamtaka Sili aingie chumbani kwake. Akamwambia mama, ingia humo ndani, paki vitu vyote vya huyo mwanamke na umtoe kwenye nyumba yangu. Akaingia anasema sitoenda popote. Umesemaje? Nimesema sitoondoka kwenye hii nyumba. Huo ujasiri huyu mwanamke kautoa wapi? Unajua mpaka bi mkubwa mwenyewe alishangaa pale. Na baada ya mchizi kumuona huyu mwanamke aliingia hofu kinoma. Ni kama ni mtu ambaye ana historia fulani nyuma, au pengine huyu mwanamke ni mchawi. Nadia naye pia haelewi, akaona kweli mumewe anashindwa kutoa amri katika hili, anashindwa kutoa kauli ya kiume, akaamua kuondoka kwa hasira inayohusika pale. Usiku wake alikuwa analia tu maskini. Kaingia Sili akamuuliza, mama unalia nini? Mama akasema hapana, hakuwa analia. Sili akamuuliza, lakini mama yule mwanamke ni nani na amekuja kuvuruga amani ya nyumbani kwetu hapa? Nadia akamwambia wewe bado mdogo sana kuelewa haya, ila kila kitu kitakuwa sawa, nenda chumbani kwako ulale ili kesho uwahi kuingia shuleni. Basi baada ya kuliwazana pale, Sili akamwaga mama yake kisha akaondoka. Ni kweli mama ana majonzi mazito sana, familia yake sasa imeingia matatizoni maskini. Huku kwa Smith ni yeye na pombe, kawa ni mtu mwenye msongo wa mawazo sana. Ijeoma akamfuata mchizi akamuuliza Ijeoma, kwa nini upo hapa? Akamwambia kwa sababu mama yako ameona mtafutie mwanae kitu kizuri zaidi. Sasa ajabu ni kwamba mchizi anamuita huyu mwanamke Karen na sio Ijeoma kama ilivyo kawaida. Hapa bado kuna kitu hakipo sawa washikaji. Akamwambia unajua vyema mimi ni mume wa mtu na ni baba wa mtu pia. Hakuna tena nafasi yako kwenye hii nyumba au kwenye moyo wangu haipo nafasi yako hata kidogo. Ijeoma akamwambia hili tulilijenga wawili. Akampiga kisu huko anamwambia kwamba hii nafasi ya kuipata kwa muda mrefu sasa. Yaani huyu Ijeoma anaongea kama ni watu wanajuana kitambo, maana hata mchizi mwenyewe hana jeuri kabisa juu ya huyu mwanamke. Asubuhi kumekucha, Nadia anakuta chakula alichokiandaa kwa ajili ya mume wake na binti yake waende shule na mume aende kazini. Mama yake mkwe na Ijeoma ndo amekikalia chini wanakula mzee. Bi mkubwa akamwambia mbona unatupigia kelele kama mwanamke kichaa vile? Hii nyumba ni ya mwanangu, nachagua chakula muda wowote ule. Mama unanikosea, mama unanikosea. Acha kuongea na mama kama hivyo. Na wewe mpuzi, utanifanya nini kwani? Nitakupiga utoamini. Oh, kweli utakuwa na wazimu wewe. Wanawake wakatunishiana vifua mzee, wanataka kuzichapa. Na usiongee na mama yangu kwa lugha chafu ya matusi kama hiyo.
Kaangalie na aka kapanya kadogo. We mtoto unafanya nini hapa? We bibi, najua umekuja kuleta matatizo hapa nyumbani kama inavyokuaga kawaida yako, lakini umeona kwa wakati huu sitoruhusu mfanyie mama yangu dharau yoyote ile, na hakuna yoyote ile wa kumvunjia mamangu heshima, hata kama ni wewe mwanamke uliyekosa mume huko mtaani. Sili akawaka kinoma, ala, yani waje tu wavimbe kwenye nyumba yao wanavyotaka wenyewe. Jioni fulani hivi Nadia alikuwa anatoka, akamwambia mamake mkwe kwamba kaacha chakula jikoni, kama atahitaji basi akajipakulie, na akamwambia kwa wema tu, hana ubaya wowote ule. Nadia alivyotoka wakawahi spidi chumbani kwa Smith. Ile wamefika tu wanakuta kumefungwa mzee, mlango umetiwa loki. Kumbe Nadia kabla ya kuondoka alifunga chumbani kwake bana na kuondoka na funguo. Lengo la hawa kutaka kuingia ndani, walitaka watoe nguo za Nadia zote nje, kisha waweke za Ijeoma. Eti mama anaanza kulaumu pale, yule mwanamke ana nguvu gani ya kufunga chumba cha mwanangu, chumba cha kijana wangu mwenyewe anakitia loki. Huyu mama sijui anasahau kama mwanae sasa hivi kaoa. Afu kingine anampa sana huyu mwanamke nguvu, yani yupo upande wake kila muda kuhakikisha mwanae anaivunja ndoa yake ya mwanzo ya halali ili amuoe tu huyu mwanamke mwingine, ampe mtoto wa kiume. Basi kwa aibu sana wakaondoka eneo la tukio pale. Ijeoma akarudi kujikalia kwenye makochi ya watu hapo, na ndo ilikuwa mida pia Sili akafika nyumbani. Akampita hata bila ya salamu, anamuona ana tofauti yoyote ile na fanicha za humu ndani. Hey, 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 hey. Kwa hiyo kwako ni ngumu sana kusalimia eh? Na sioni kama kuna tatizo wewe ungeanza kunisalimia kwanza. Umeweuka we mtoto eh? Na kuuliza kichaa kimekupanda? Mimi sio kichaa. Unajua mimi na ulimwengu wote tunashangaa kuona mwanamke msomi kama wewe umeacha nyumba ya baba na mama yako kuja kuharibu ndoa ya mwanamke mwingine. Umekosa wanaume huko mtaani. Naona kabisa mama yako akashindwa kukulea wewe. Wazazi wako pia walifeli kukulea wewe. Akataka kumpiga kofi mchizi, akaingia akamwambia kama usije ukanyanyua mkono wako juu ya binti yangu, hapo tutakosana. Dogo akaondoka. Huyu binti unayemuita binti yako nakwambia ananivunjia heshima mimi, lakini yote hayo umeyataka wewe. Umekuja kuivunja familia yangu. Nikuulize Karen, kuna faida gani utaipata baada ya haya yote? Ha, nimeyataka mimi sio. Sasa sikia Smith, nafikiri nimekupa muda wa kutosha, lakini naona sasa ni wakati wa kutumia nguvu. Nitakwenda kumwambia mkeo siri zako zote. Huwezi kufanya hivyo Karen. Jina langu ni Ijeoma. Sawa, kwa sasa hivi naitwa Ijeoma na sio Karen. Sawa Ijeoma, unataka nini kwangu? Akaanza mambo yake huku anamwambia kwamba anataka kile ambacho siku zote amekuwa akikitamani na amekuwa akikitamani kwa miaka sasa. Kazi kwake sasa, siri zake zifichuke au akubaliane na matakwa ya Ijeoma. Usiku wake Nadia akiwa katoka mizunguko huko, alikuwa ndo kafika ndani. Hajakaa hata dakika moja, bi mkubwa akaingia na huyu kichaa wake. Akamwambia Ijeoma, chukua kila kitu cha huyu mwanamke tupia nje na ukalete mabegi yako ukae humu ndani. We mpuzi, huwezi kufanya huo ujinga. Akakasukumia pembeni kule. Mna matatizo gani lakini? Mama, nakuuliza hii yote ina maana gani? Mama akamwambia majukumu ya humu ndani yamekushinda wewe. Acha wanaoweza majukumu yao wakusaidie majukumu. Ijeoma, fanya kama nilivyoagiza. Katika kugombana na kuvutana pale, mama akaanguka chini mzee, na hapo hapo akazima. Sijui ndo amekufa. Ijeoma kidogo akaingia ofu. Kaanguka, vipi kama akifa? Kwani bi mkubwa anajali basi? Anasema haya yote ni maigizo. Hivyo usimwaze, endelea kupaki vitu vyake. Maskini, da. Wakaingia Smith na binti yake pale, ndipo yeye chapo akamwahi mkewe pale alipoanguka. Wakampeleka hospitali yeye na Celia. Wakaja kurudi baadaye sana. Nadia akachoka ile kinoma yani. Huyu kisha Nkupe akanyanyuka upesi akakimbilia chumbani. Wanakuja kufika chumbani, wanamkuta kajichanua kitandani mzee, hataki kunyanyuka. Unajua hii inashangaza eh? Hichi ni kitanda cha wazazi wangu. Ondoka hapo. Mpenzi, twende kwenye chumba kingine. Baba, what? Smith unaniambia niache chumba changu kwa mwanamke mpita njia tu? Kwani kipi kinaendelea hapa? Umepatwa nini wewe? Mchizi akasema ni chumba tu, twende kwenye chumba kingine. Unajua mpaka mama anahisi huyu jamaa kapigwa juju eh? Akamuuliza ni uchawi gani umepigwa wenye nguvu kuliko familia yako wewe? Sili hata ya kupenda hata kidogo unaambiwa. Yaani mzee anakosa kauli ya kiume kwenye nyumba yake mwenyewe. Alafu pia kuna siri gani Ijeoma anayo kuhusu huyu Smith, na ndo inayomfanya huyu mchizi anakosa nguvu kabisa. Dogo aliondoka eneo la tukio pale. Mzee akaanza kuleta love story pale, mara oh nisamee, kila kitu kitakuwa sawa, we twende tu. Please mtoe mwanamke wako nje. Mama akamwambia angalia, angalia anavyonivunjia heshima wewe, angalia mwenyewe. Da, mama akaondoka pale maskini. Jamaa naye akawa anamfuata nyuma. Na wewe lazima ulale humu chumbani usiku wa leo, na lazima ufanye majukumu yako yote kama kawaida ambayo baba huyafanya kwa mkewe. Tena akampa na muda kabisa wa kuja, na kama asipokuja basi yupo tayari kufichua siri zake, hali ya hewa iharibike. Ijeoma akamfuata bi mkubwa akampa zile habari nzuri kuwa mwanae sasa hivi yupo kiganjani mwake. Bi mkubwa Naye akamuuliza umemfanyaje, lakini mbona anakusikiliza sana? Akamwambia mama, nilivyosema na kwenda kujiandaa nilimaanisha eti nipo full charge. Mama anachekelea na kufurahi tu pale, asijue kwamba kaleta janga ambalo baadaye atakuja kulijutia sana. Hutoamini macho yako. Usiku jamaa alifika chumba husika kama Ijoma alivyomtaka tu, na Ijoma kashajiandaa kwa performance mzee, akataka kulianzisha pale. Mchizi akamzuia, akamuuliza Karen, ni miaka mingi sana imepita tangu tuachane, kwa nini umerudi tena kwenye maisha yangu? Akasema hii nafasi ilikuwa ni ya kwake, ni lazima waendeleze walichokianzishaga miaka hiyo. Smith akamwambia kwamba tutalala tu na kingine sitokugusa kwa chochote kile. Akamwambia aha, unajitia jeuri eh? Akampa amri atafanya chochote kile anachomtaka, awe anataka au hataki. Na tena akamwambia hata mfosi kabisa, ni lazima ajipambanie peke yake. Akamwambia anaisubiri hiyo performance au akatoe siri zake. Da, aisee, mchizi alikubali tu, hana namna. Upande wa huyu mwanamke mwenye nyumba yake mwenyewe ni machozi tu maskini yanamtoka muda huo. Anajiuliza kwa nini maisha ya ndoa yake yanaelekea kubaya hivi. Anakumbuka hapo nyuma kabla ya hizi balaa zote, nyumba ilikuwa imejaa tabasamu na upendo wa hali ya juu, na pia walikuwa na ushirikiano kwa kila mmoja wao. Ila kwa kipindi ambacho hata si kirefu hakupata ujauzito, na si kwamba hakuna uwezekano, ila bado tu bahati haijatokea. Na tena wao walitarajia atakuja mtoto wa kiume, ila kwa muda wamejaribu bila ya mafanikio. Ile ikawa inampa sana hofu Nadia. Na hiyo siku alimuuliza mumewe, vipi kama mama yake mzazi akija kumletea mwanamke mwingine kwenye nyumba yake mwenyewe ili kumletea tu mtoto wa kiume? Mchizi akaahidi atamlinda kwa lolote lile. Hospitali wamesema hakuna tatizo na ni suala la kawaida ambalo linatokea katika kila familia. Uwaga wanasubiri kwa muda ndipo baadaye wanakuja kupata mtoto. Mchizi aliahidi atampenda mkewe, lakini leo yupo kule na yule mwanamke mwingine. Hii ilimuumiza sana bi mkubwa na kujihisi mwenye laana kabisa. Hata upande wa Celia alikuwa na mawazo kinoma, mpaka akawa anampigia swaiba wake mmoja simu, akawa anamsimulia hali halisi ya nyumbani kwao kama walau atamshauri. Anasema kuna laana amekuja hapo nyumbani, ndio kaja kuvuruga amani ya nyumbani kwao kabisa. Mama yake akajifungia ndani, hali wala kunywa, ni full matatizo yani. Huyu bidada kwenye simu akamwambia kwamba kila kitu huwaga kina mwisho wake, hivyo aendelee tu kumwombea Mungu mama yake. Kweli upande wa huku mama kaloki mlango wake, hataki kufungua wala hataki kusikia mtu yoyote yule. Mchizi anamgongea, ila Nadia anaona mume wake ana msaada tena juu yake. Ijoma akatokea pale akamwambia nifuate chumbani kwangu sasa hivi. Mchizi kweli akamfuata kama alivyomtaka tu. Akamuuliza kwa nini unanifanyia hivyo? Smith akamuuliza nimefanya nini kwani? Au unataka nifanye nini zaidi? Wewe umekuja kwangu kuivuruga familia yangu. Oho, usinifanye nionekane mbaya ujue. Wewe sio mbaya tu, bali ni shetani pia. Kama ni mapenzi mimi na wewe ilikuwaga zamani, wakati huo kipindi hicho. Sasa wakati mzee anaendelea kufunguka hayo, kwa huku nje Celia alikuwa anakuja huko huko chumbani, akasikia yale mabishano, akabaki kusikiliza pale. Mzee akaendelea kusema kwamba sasa hivi mimi nina mke na pia ni baba wa mtu. Mapenzi yetu sisi kama nilivyokuambia ilikuwa zamani sana. Ijoma akasema jifunze kuwa na shukrani Smith, kuwa na shukrani wewe. Nilipambana na wewe, leo kirahisi unaniambia alishaga zamani. Karen nisikilize, maisha hutokea na maisha hupita, yale yalishapita. Kwa sasa hivi mimi nina mke na ninampenda sana mke wangu, anaitwa Nadia. Ijoma mwenyewe akaendelea kusema hivi karibuni yeye ndo atakuwa mke halali wa hii nyumba na sio Nadia, na ni lazima ufanye hivyo mzee, iwe unataka au hutaki, la sivyo nitavuruga kila kitu ulichowahi kukitengeneza wewe, yani utakuja ujutie sana kwenye maisha yako. Kumbuka mpango ilikuwa ni kumlaghai Nadia, baadaye kumpa mzee wake sumu ili sisi kuchukua mali kirahisi na tudisapiege kabisa, ila wewe ukaleta mapenzi na ukampa mtoto kabisa. Dogo akaona yafuatayo yatakuwa si mazuri hata kidogo, akaamua kuondoka asisikie mengine makubwa zaidi. Lakini kumbe siri ndo hiyo, hawa walikuwaga wapenzi hapo nyuma na walipanga kumlaghai Nadia wachukue mali tu, na katika mpango wao ilikuwa ni kumuua baba yake na Nadia ili iwe rahisi kwao kuchukua mali. Ndipo mchizi akajikuta kampenda Nadia, kampenda kiukweli kweli yani. Na pia kingine, kipindi hicho yeye ndo alimuuaga baba yake na Nadia kwa sumu, na ndio maana anakuwa mpole sana kwa Ijoma ili siri yake isije kafichuka. Nadia naye kalia sana, kalia mpaka kachoka, akawa anawaza atalia hadi lini. Ni muda wa yeye kusimama sasa na kuipigania ndoa yake peke yake. Kama akishindwa kuipigania ndoa yake peke yake, hakuna mtu baki atakuja na kumsaidia kupigania ndoa yake. Akasema ni lazima nisimame upya kwa ajili ya maisha yetu na kwa ajili ya ndoa yake pia. Hiyo siku akaamka akaingia jikoni akapika vya kupika akaweka mezani pale. Celia akaja akafurahi sana kumuona tena mama yake, maana alikuwaga akajifungia chumbani tu. Akamwambia mama, usijifungie tena chumbani kwako. Mama akaahidi kwamba hilo halitatokea tena. Haya, nenda kamuite baba na bibi yako waje tule mezani. Baba na bibi ndio, lakini mama. Celia, nenda kawaite waje tule. Akafika mpaka chumbani kwa bibi pale akampa heshima yake kibishi tu. Kwa hiyo huwezi kufungua huo mdomo wako vizuri kunisalimia? Amekuliaje lakini yule mchawi? Celia akamwambia mama amekwambia uje mezani kula. Mama, Mama yupi huyo? Mrs. Nadia Smith. Bibi akamtimua chumbani kwake, atafikiria tu kama atakuja kula au vipi. Upande wa huku chumbani yupo mzee. Muda huo katoka kupambana kwenye mazoezi ya asubuhi asubuhi, unaambiwa. Ijeoma anampa tu maksi zake. Alafu kingine kashapaona hapa kama kwake vile. Mara mlangoni pakagongwa. Mzee akamruhusu aingie pale. Alikuwa ni Celia. Alichukia sana kumuona mzee wake katika hali ile. Mzee akaanza kumuuliza za asubuhi, chakula tayari? Mama akasema uje kula. Kisha akaondoka pale, hakutaka mambo mengi. Kweli bana, wakafika mpaka mezani. Ila bibi amwamini kabisa Nadia. Anahisi hicho chakula labda kina sumu. Akamwambia kionje. Nadia akasimama. Kweli akaonja kile chakula. Labda itakuwa kaweka sumu upande mwingine. Nao. Bibi, kama unajua hutaki kula chakula si urudi chumbani kwako kulala. Mzee akamwambia acha kuongea na bibi yako kama hivyo wewe. Bibi naye akaanza kulalamika tena. Mara oh, kaweka chakula sumu, anamfundisha mjukuu wangu matusi. Yani sababu nyingi mpaka akasusia chakula na kuondoka pale. Smith naye akasimama pale mezani bila ya kula chakula hata kidogo. Usiku wake Celia alienda kwa mama yake na akasema kuna kitu lazima akijue. Akaanza kumwelezea yale aliyoyasikia majuzi kule chumbani kwa Ijeoma na mzee. Hapo ndo mama akaanza kupata picha, aha, kumbe. Akaamka usiku ule ule akaenda kugonga kwenye chumba chake mwenyewe ambapo mume wake yupo na mwanamke mwingine huko. Halo, haya maumivu ya huyu mama hayaelezeki washikaji. Akatoka Ijeoma akamuuliza unataka nini? Akamwambia naomba na kuomba niongee na Smith. Akamwambia haiwezekani, nenda ukalale. Akamuuliza lakini kwa nini unanifanyia hivyo? Chukua mfano, haya maumivu yangu, je, ungekuwa ni wewe unayapitia ungejisikiaje eti? Kwani Ijeoma anajali basi? Ndo kwanza akaingia ndani na akamwambia Smith ni muda wa yeye kwenda kumlipia mahari. Mchizi akamwambia hilo haliwezekani. Alafu bado najiuliza ilikuwaje ukamjua mama yangu wewe? Sasa hivi mimi ni mume wa mtu na siwezi kuvunja ndoa yangu kwa sababu yako tu. Ijeoma akamjibu maamuzi ni yako, kumbuka siri zako bado zinachemka jikoni. Usiku wake mchizi alikuwa yupo sitting room analia tu peke yake maskini. Kwa hii hali aliyofikia sasa hivi ni mbaya sana upande wake. Mkewe Alali akamfuata akamuuliza kuna kitu hakipo sawa? Kama ilivyo ada, wanaume siku zote huwaga wanajibu nipo sawa, lakini kifua chake kimebeba mengi kinoma. Mkewe pia analijua hilo. Mchizi akawa anaongea kwa machungu pale, anasema kwamba matatizo yapo kwenye nyumba yangu, lakini nimeshindwa kuwa baba bora kwa kuyatatua matatizo yaliyopo nyumbani kwangu. Wakaanza kufarijiana pale huku wote wanalia. Bi mkubwa naye sijui aliamka kunywa maji, akawakuta pale wakiwa kwenye ile situation ya majonzi kinoma. Unajua kwa upande mwingine huyu mama ni mwanamke na pia ni mama amezaa kabisa. Akaanza kujuta tena kwa aliyoyafanya. Akarudi chumbani kwake anajiuliza, kwani nilifanya ubaya zaidi ya wema? Nilichokuwa nataka ni mwanangu apate mtoto wa kiume tu ambaye atakuwa mrithi wake na kuendeleza kizazi chetu. Ni kweli mama alimtakia mwanae mema, ila kuangalia maumivu ambayo yangetokea upande wa pili. Pamekucha asubuhi bado amelala pale chini kwa kukupatiana vile vile yani. Haya ni mapenzi ya kweli wanangu. Ijeoma akaona vile hasira zikamjaa, akaenda akarudi na maji, akaja akawaogesha nayo pale. Wakaamka kwa mshtuko pale, alafu eti bado Ijeoma amejaa sumu kinoma. Akasema huu ni muda sasa wa kufunguka ukweli. Kabla hajaongea, mchizi akamuwai mdomo. Wakafika mpaka chumbani. Ijeoma anasema kwamba nipe hela kwa ajili ya kufanya manunuzi ya nguo. Mchizi akamwambia mimi hela sina, natoa wapi? Akachomoa akaunti namba yake, akamwambia utaweka hela zote humu, natangulia supermarket mpaka nimefika, muamala pia huo umesoma. Baada ya pale mchizi alijiandaa kuingia mzigoni, lakini lazima kwanza ale chakula. Ile mkeo anataka kuonja chakula hivi, akamwambia haina haja. Akamwambia naonja ili usihisi nimekuwekea sumu. Akamwambia najua huwezi kufanya hivyo. Smith akaanza kula taratibu pale. Mara bi mkubwa akaja, akamwambia mnaomba nionje hicho chakula. Kweli akatupia kijiko kimoja mdomoni, akasema wow, chakula kitamu sana hichi. Nadia akasema bado kuna kingine. Basi akawahi sahani kumpakulia cha kwake pale. Leo mama kawa mpole kichizi. Wamemaliza kula, Nadia akawa anamsindikiza mumewe kazini. Mchizi naye aliaga sana leo kabla ya kuondoka nyumbani, aliaga kuliko kawaida. Baada ya hapo akamtokea bi mkubwa chumbani kwake, na sasa hivi bi mkubwa kapoa, sikashajua makosa yake na anajutia sana kufanya vile. Akamwambia naomba tuongee kidogo mama. Bibi akamjibu sawa na kusikiliza. Akamuuliza ulimjuaje huyu mwanamke uliyemleta kwenye nyumba yangu? Bibi akaanza kufunguka pale. Alikuwa anakuja nyumbani kwake mara kwa mara anamsaidia vikazi vya hapo nyumbani, lakini pia walikutanaga barabarani siku ya kwanza kabisa akiwa katoka sokoni. Ndipo alipokutana na Ijeoma, akajitambulisha na pia akamwambia anakaa nyumba ya jirani tu hapo. Akamuuliza kweli mama, mwanamke uliyekutana naye mtaani ukaamua kumleta nyumbani kwangu mwenyewe, unajua hata kwao wanapoishi huyo mwanamke kweli? Bibi majibu hana muda huo. Akamwambia kama kuna kitu unataka kusema wewe sema tu, huyo mwanamke uliyemleta hapa nyumbani sivyo alivyo, ni mtu mbaya sana na anamtapeli mwanao.
Mama aliogopa sana baada ya kuyasikia hayo. Na mbaya zaidi, hiyo siku mchizi alichelewa sana kurudi nyumbani. Familia ilikuwa na hofu kinoma. Alafu kuna boya mmoja akajilalia ndani kwa raha zake. Wanapiga simu lakini simu hazitoki, yani hazipatikani kabisa. Walihaha sana unaambiwa, na wakawa na hofu vipi kama yule mwanamke kamtumia majambazi ambao watakwenda kumdhuru. Mara wakasikia honi ya gari huko, na ni yeye alikuwa kawasili nyumbani. Anaona bora kuchelewa kwenye hii nyumba, maana amani imetoweka kabisa. Alipoingia familia ikamkumbatia pale na wakamwambia sije akachelewa tena nyumbani kama hivyo, maana anawatia tu wasiwasi. Siku inayofuata bibi akamuita Ijeoma, akamwambia usiku wa jana sote tulikuwa na hofu kuhusu kijana wangu kuchelewa kurudi nyumbani. Okay, okay. Hichi ndicho unachoweza kusema. Okay. Bila hata ya kujali kama kuna nini kilitokea usiku wa jana. Oh mama, ulitaka nifanye nini sasa? Yule ni mtu mzima. Nikaona nisiusumbue usingizi wangu nilale. Bi mkubwa akamwambia tutaondoka asubuhi ya leo, yani sasa hivi. Akagoma. Mama akatilia mkazo safari ni leo. Akasimama pale, we bibi utakuwa na utani na mimi. Nilisubiri miaka 10 kukaa karibu na ndoto zangu. Leo nimeipata hiyo nafasi. Uje tu kirahisi uivuruge. Mama leo ndo alijua sura halisi ya Ijeoma. Emsubiri kwanza. Akaondoka pale spidi kwenda kuchafua hali ya hewa sasa. Akatoka mpaka sitting room, akaita kila mtu, kuna bomu lazima leo lilipuke. Kweli kila mtu akafika pale, familia nzima macho na masikio kwake. Anasema jina langu ni Karen Amadi na sio Ijeoma kama mlivyokuwa mnajua. Mzee akamwambia naomba utulie, maana anajua leo ndo siri zake zote zinawekwa wazi. Akasema yeye ndo wa kwanza kumpenda huyu mpuuzi, na walipendana kinoma noma yani. Walikutana kwenye mtaa unaoitwa Inengo, ndio mwanzo wa kujuana hapo. Wakaanza kutafuta hela kwa pamoja, ikafikia sehemu sasa imebidi wapange harusi, lakini uchumi ulikuwa mbaya sana kwao. Ndipo Ijeoma akamwambia Smith kwamba aanzishe mahusiano feki na huyu mwanamke na pia wamuue baba yake na kuchukua pesa zake zote, kwa kuwa familia ya kina Nadia ilikuwa ni familia ya kitajiri sana. Anasema baadaye kweli tulifanikiwa, tukampa mzee wako sumu, na ukumbuke kwamba ugonjwa uliomtesa baba yako mpaka kufa ilikuwa ni sumu, tena sumu aliyompa huyu mpuuzi. Lakini baada ya kukamilisha mipango, badala ya huyu mjinga kurudi kwangu, akamwaga kukupenda tena mpaka mkaoana na kuzaa kabisa. Unajua bi mkubwa hadi pozi lilimuisha. Akamwambia kwa hiyo wewe ulikuja kwangu ukiwa na sababu zako binafsi? Akasema ndiyo, nilitaka kulipa kisasi changu taratibu, ndipo nikaweka ukaribu na wewe ili iwe rahisi kumfikia huyu mpuuzi. Nadia akasogea kwanza mbele pale, akasema si kwamba sijui haya yote, Sili alishaniambia kila kitu alichowasikia siku moja mkilumbana chumbani. Kumbe usiku ule Sili aliongea yote. Anasema sikujua cha kufanya, ila nikaamua kukaa kimya nikijaribu kusamehe. Alafu na wewe ni muda sasa wa kuondoka nyumbani kwangu, toka nje, ondoka hapa, maana una tena cha kufanya na una sababu ya kuendelea kubaki hapa. Siri ushatoboa, una nini cha kukupa jeuri ya kuendelea kubaki kwangu? Kweli akaamua kuondoka pale, maana kashachafua hali ya hewa, akihisi labda kaharibu. Wakabaki sasa familia halali. Bibi anaomba sana, unaambiwa. Mchizi naye anaomba, dogo pia anamwombea baba yake. Lakini pia mama alishaanza kusamehe siku nyingi nyuma, tangu kaambiwa na Sili ya kipindi kile. Alafu kingine, hii ni familia yake, hakuna anayeweza kuifunga familia yake mwenyewe. Ni ngumu kweli kusamehe na ni ngumu sana kuvumilia, lakini ndo uhalisia wenyewe. Mama aliamua kusamehe tu, hana budi. Ebana, na hapo ndo unakuwa mwisho mwa huu mzigo unaitwa The Secret. Ila kumbuka kitu, kama usiposimama kujipigania mwenyewe, hakuna mtu atakayetoka kwa kuja kukupigania. Hilo si la kweli kabisa. Simama peke yako, anzia pale ulipo sasa hivi. Lakini pia nipe comment yako mtazamaji, umeonaje hii kazi? Kampeni ni ile ile washikaji. Hakikisha una comment chochote hapo chini. Usisahau pia kulike, kushare, kusubscribe chaneli hii, kwani bado Mswahili nina burudani na mafunzo mengi kwa ajili yako. Hii ni Mswahili TV. Ulikuwa nami kutoka mwanzo hadi mwisho, niite Clay Mswahili.
Mashabiki tuko tayari. Swahili TV sehemu yetu ya furaha. Asante Clay kwa kazi yako ya ajabu.